Mdogo wangu, nimesikitishwa sana ninachokiona mitandaoni. Ujue wewe ndio kama huna akili. Yule anatangaza magari kistaili yake ili apate riziki. Na yule ndio bingwa wa kushusha bei. Ndio maana kaambiwa bingwa used. Mpaka kuna magari ya 800,000 nadhani unamsikia kwenye tajiri la 800,000 lipo. Sawa bwana. Sasa unapiga kelele za nini? Alafu wewe ndio unampeleka mjini yule. Kwa sababu wewe gari lako umejinadi milioni 55. Magari yenu ya mikopo wasanii tunajua. Hamnaga hela ndefu. Sawa. Yeye kwake anauza 25. Sasa tatizo liko wapi? Alafu unalalamika wewe huna hata kibanda cha kuuza magari mawili. Bora ungelalamika wenye mayadi huko. Mimi mbona kwangu gari inauzwa milioni 80, Mlimani City inauzwa milioni 150. Na maisha yanaenda. Yule anauza na sisi tunauza. Sasa wewe unaanza kujilopokesha, yani unajiwasha mwenyewe uonekane wewe ndio umenunua gari la juu, gari lako la thamani. Labda nikwambie mdogo wangu, hapo unajishusha. Alafu nikwambie hayo magari ndio yanaongoza kwa kutageleji ya mitaga. Magari ya mzungu hayo. Huwezi kuendesha Q7 hizo. Huwezi. Kwanza gari za kizamani mno. Yaani bora kumbe hata ungenunua ST. Sasa yeye anatangaza biashara yake, unaanza kuropoka, wewe ndio unampeleka mjini ujue. Alafu hata hiyo kampuni waliokuajiri kupiga kelele unawashusha. Sawa? Yaani hao siku nyingi wanaonekana wapigaji. Kwa mimi naongea hakuna mshamba yote anaweza kuniambia kitu. Acha ujinga wewe. Hii baadaye ndo utamfuata yule brother, gari bei gani? 700,000. Hii kule nimeambiwa 900,000. Kumbe nilipigwa mwaka jana. Sanuka. Sasa unapiga kelele kwa sababu si ushakopa. Alafu umeingia kichwa kichwa. Hebu zunguka kwanza hata jirani yako nani ana gari kama hilo? Unakokaa huko bonde, sio kibonde maji, sio nyumba barabarani, bali hapa. Angalia jirani yako gani analo hilo gari Ngaru. Acha ujinga, mwache ule bingwa, alafu ule mtu wa dini. Yule yuko kwenye game siku nyingi, karibuni miaka 15, 10 years. Wewe hata bado hujatoka Idaru kuuza mirungi. Acha ujinga wewe, sifa zingine za mitandaoni hazikufai Ngaru, wewe mdogo wangu. Mimi si ushakuja ofisini tukae tena na kufundisha maisha. Acha hizo. Eti oh, sijui nini. Kaua biashara ya nani? We vipi? Wale ndio wanauza bei hiyo. Si kwetu tunauza milioni 20, mbona tunalo pale? Lina miezi kibao tena mapya tunayo ya kisasa. Si hilo lako mwaka wa nyuma, mwaka wa mbele. Hii vipi babu? Ili wakuone ndio kampuni unaiweza. Unajishusha babu. Kampuni yenyewe na magari saba, mawili ya Mtufudenke, matano mwenyewe yuko Sinza makaburini. Acha ujinga, sanuka. Watu wa magari wa Mbeya watakugombanisha mdogo wangu, wawezi. Wewe endelea na komedia yako. Kama umepigwa milioni 55 piga kimya. Sisi huku tunalo milioni 20. Sasa unawaka nini? Sasa mtu asitangaze biashara yake, liondoke. Eti anaharibu biashara ya nani? Wewe ndio unamkata leseni ya biashara. Muache bwana magari used yule mwanangu. Na mimi ndo namtangazaga mpaka watu wakamjua. Sasa wewe tena unakuja acha mdogo wangu. Uwezi vita za watu wa magari. Rudi kwenye komedia yako katangaze wanyama huko. Gari lako ushapigwa hilo gari la chini ufiki kokote. Hata moshi kwenu vijijini uingi nalo. Kwa sababu liko chini linagusa hilo ufiki kokote linataga. Sanuka. Sibu hata ungenunua trekta ya kulimia ungepeleka kwenu moshi. Wangekuona na kijiji umeleta asante. Mshamba Ngaru, kumbe nakuona mjanja unajishusha. Unagombana na mtu wa Mungu ule, dunia inamkubali. Yule ana wateja wengi, ana wafuasi wengi. Yaani wewe leo ndio umemuongezea followers, kumsema vibaya. Unajua duniani mtu akisema vibaya ndo anaenda mjini eh. Yaani wewe ndio umempa followers yule. Magari used, watu wataenda kununua kwa sababu kwake bei rahisi. Wewe uko unakosema kampuni yako watu Fudenke umepigwa 55 haya. 55 sikiwanja kwetu Bagamoyo. Narusha jua linakoishia miguu tisa kwa miwili. Umepigwa mzoba le, komledia zoba. Naongea mimi influencer mkubwa wewe. Acha ushamba, mpiga kimya, maisha yako yaende, mwache yule jamaa. Yaani yule ndo unazidi kumpa wateja, kwa sababu magari yake ya bei rahisi. Kule mnakokopa mnapigwa. Sawa, mimi ndo nishaongea. Acha ushamba Ngaru. Magari used kafanyaje mtu wa Mungu yule? Maneno mawili kamtaja mtume, kamtaja Yesu. Unasanuka tu ovyo. Na gari lako lina nini? Na gari yenyewe la chini hilo. Umepigwa. Hata noa yangu ya delivery ni kubwa. Napita kokote Moshi Hedaru kote napita kwenye mashimo. Acha ushamba Ndaru wewe. Kichogo kirefu usirudie tena.